Kama mnavyofahamu, serikali au Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limeipitishia bajeti ya kutosha Wizara ya Madini zaidi ya bilioni 60 kwa ajili ya kuendesha sekta ya madini, wizara pamoja na taasisi zake. Sasa msukumo mkubwa mwaka huu wa fedha tulionao kama Wizara ya Madini, tunajikita zaidi kwenye maeneo matano. Eneo la kwanza ni ukusanyaji wa maduhuli ya serikali, na nafurahi kusema kwamba tuliwekewa lengo la kukusanya bilioni 526, tayari mpaka kufika mwezi wa tano mwanzoni tumeshakusanya bilioni 527 sawa na asilimia 109.3. Makusanyo haya tumefikia lengo tulikuwa tumewekewa ikiwa ni mwezi mmoja kabla ya kuisha kwa mwaka wa fedha. Kwa hiyo tunaona ni mafanikio makubwa kwa sababu kiasi cha fedha tulichokipata katika mwaka huu wa fedha unaoishia ni kiasi kikubwa sana ambacho hakijawahi kufikiwa wakati wowote kwenye historia ya sekta ya madini. Sasa maduhuli ya serikali yataendelea kukusanya na tumejiwekea malengo ya kukusanya bilioni 650 kwenye mwaka wa fedha unaokuja, na tunaamini kwamba katika mwaka wa fedha unaokuja wizara tutakamilisha kukusanya bilioni 650. Sasa ili tuweze kufikia hayo malengo ni lazima tuwe na mikakati mbalimbali. Mkakati wa kwanza upo kwenye uongezaji thamani madini. Kama mnavyofahamu kwamba madini haya yanapochimbwa ili yaweze kuwa na thamani na kuongeza tija kwenye uchumi mkubwa, ni lazima zoezi la uongezaji thamani lipewe msukumo mkubwa. Tulikotoka ni mbali, sisi kama nchi tulikuwa ndio kiini au chanzo cha rasilimali ghafi kwa ajili ya viwanda vya wenzetu. Tumehama huko sasa, tunataka madini yote yaongeze thamani hapa ndani na mwisho wa siku manufaa haya yaweze kuonekana. Kwa hiyo kwenye uchimbaji madini hasa ya dhahabu tumeshatoa leseni kwa ajili ya mitambo mipya au viwanda kwa ajili ya kuongeza thamani. Pale Mwanza tumejenga refinery kubwa mpya ya kisasa ambayo itakuwa na kazi ya kufanya purification ya dhahabu yote tutakayokuwa nayo. Lakini kuna Mtanzania mwenzetu naye amejenga kiwanda kikubwa cha kuongeza thamani refinery ambacho kimejengwa Geita kwa kampuni inaitwa Geita Gold Refinery au GGR. Lakini hapa Dodoma kuna kiwanda kimoja kinaitwa IS Africa na chenyewe ni kwa ajili ya kuongeza thamani. Sasa tumetoa leseni vile vile tano kwa ajili ya smelter mbalimbali ya dhahabu, shaba, nickel pamoja na madini ya tin huko Kyerwa. Kwa hiyo kule Kyerwa ukienda tunazo smelter 4, lakini hapa Mpwapwa tuna smelter nyingine na Kahama tumetoa leseni kwa ajili ya ujenzi wa smelter. Nia yetu ni kuhakikisha kwamba madini yote yanayochimbwa hapa ndani yanaongezwa thamani ili bei ya madini hayo iweze kupatikana. Kwa habari ya madini ya vito, sasa tumezuia sana kusafirisha madini ghafi kwenda nje ya nchi, kwa sababu kilichokuwa kinatokea madini yanachimbwa hapa Tanzania yanaenda kukatwa India na mahali kwengine. Kitu ambacho kinafanya kwanza madini yanayokatwa thamani bei yake inapanda zaidi na serikali inapata kidogo. Kwa hiyo tulichofanya sasa ni kuongeza nafuu ya kuondoa kodi mbalimbali ya kuagiza vifaa vya kukatia madini rapidaries, ili wachimbaji wetu au wafanyabiashara waweze kukata madini hapa nchini. Nafurahi kusema kwamba hivi tunavyozungumza rapidaries zimeongezeka sasa, zimefika zaidi ya rapidari 467 ambazo zimejengwa kote nchini kwa ajili ya ukataji madini. Tumepunguza kodi vile vile kwenye madini yaliyokatwa, ambapo madini yakishakukatwa thamani yake au value ya mrabaha wake imepunguzwa ili kuwapa nafuu wachimbaji wetu waweze kuelekea kwenye ukataji madini. Ninachotaka kuhitimisha kusema ni kwamba tunataka madini yaongezwe thamani hapa nchini na biashara ifanyike hapa nyumbani. Watu wanaofanya biashara ya madini wasafiri waje wafanye biashara hapa nyumbani. Thamani yakiongezwa madini, faida tunazoweza kupata ni nyingi. Faida ya kwanza tunaleta teknolojia ya uongezaji thamani madini ndani ya nchi. Badala ya kuifuata kwa wenzetu, basi thamani hiyo inafanyika hapa nyumbani. Lakini kitu kingine, ajira ambayo wale wanaokata madini huko nje watakuwa Watanzania hawa hawa. Na sisi hapa Tanzania chuo chetu cha jimolojia kilichoko Arusha kinatoa mafunzo mbalimbali kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania kuweza kuwa na ufundi wa ukataji madini na kuyaongeza thamani. Kwa hiyo mtaona kwamba baada ya muda makusanyo tunayoyazungumza yatakuwa yameongezeka sana, kwa sababu madini yatakayokuwa yanasafirishwa ni yale tu yaliyoongezwa thamani na thamani yake itakuwa imepanda sana, na kwa hiyo serikali itapata mrabaha kwenye bei iliyo nzuri zaidi. Lakini vile vile dhahabu ambayo tunaiona hapa, watu kutoka maeneo mbalimbali wataleta dhahabu yao kwa ajili ya kuja kuuza. Na nitumia nafasi hii kuwakaribisha sana Watanzania wote wanaochimba madini nje ya nchi walete dhahabu zao kwa ajili ya kuja kuzirefine kwenye refinery tulizojenga wenyewe hapa ndani ya nchi yetu. Imani yetu ni kwamba baada ya muda Mtaona manufaa ya madini haya yanaongezeka. Nia yetu ni kusanya bilioni 650. Lazima tuwe na mkakati kama wizara, tunaanza na uongezaji thamani lakini la pili, tunataka kuwavutia watu wengine wengi zaidi waje kufanya biashara ya madini hapa Tanzania. Hapa Tanzania tuna kila kitu, tuna masoko ya madini ambayo majirani zetu hawana, lakini tuna miundombinu ya barabara ambayo ipo inaunganisha nchi yetu na nchi nyingine, tuna viwanja vya ndege, lakini tunazo ndege, tuna bandari kubwa kabisa ambayo hakuna mahali pengine kwenye ukanda huu ipo, lakini vile vile tuna amani ya kutosha kwenye nchi yetu na usalama upo wa kutosha. Kwa hiyo niwaombe sana wale wote wanaohitaji kuja kufanya biashara ya madini waje wafanye biashara ya madini kwenye masoko yetu, lakini muhimu sana wachimbaji wetu na hasa wachimbaji wa madini ya vito wasikubali tena kusafirisha madini yao yakiwa ghafi, yaongezwe thamani hapa nchini ili tuweze kupata manufaa ya madini hapa kwetu. Asante. Labda kuhusiana na udhibiti wa utoroshaji wa madini hapa nchini. Kwanza nieleze kwamba kazi ya kudhibiti utoroshaji wa madini hapa nchini sio kazi ya Wizara ya Madini peke yetu, ni kazi yetu sisi wote wa Tanzania. Rasilimali hizi ni za kwetu wote, sio za Wizara ya Madini. Niwaombe Watanzania wote tuungane kuwa na wivu na rasilimali zetu. Kila anayefanya mchezo wa kutorosha tumbaini, tushughulike naye na tuhakikishe kwamba tunaondoa kabisa utoroshaji wa madini. Nafurahi kuambia Watanzania kwamba yeyote anayedhani kwamba anaweza kutorosha madini akabaki salama kwenye nchi yetu hana nafasi kwa sasa. Wataka kujua waulize, waende Chunya. Juzi zaidi ya watu 12 walikamatwa wakiwa wanafanya biashara nje ya utaratibu, wamepelekwa mahakamani. Narudia kuambia yale ambayo nimekuwa nikiwaambia wachimbaji wakati wote. Mtu yote anayetorosha madini hapa nchini anatafuta vitu viwili, anatafuta jela, anatafuta umaskini. Na sisi tusingependa kuona Watanzania wanaenda jela kwa sababu ya utoroshaji madini. Kiasi cha kodi anacholipa mchimbaji mdogo ni kidogo sana, ni 7%. Fikiria kama wewe una dhahabu ya milioni 100, fedha unayopaswa kulipa ni milioni 7 peke yake. Kwa nini uhangaike kuficha milioni 7 halafu riski milioni 93 bila sababu? Kwa hiyo tuwape ujumbe wa Tanzania kwamba jamani, kazi ya utoroshaji wa madini zilipendwa. Leta masokoni, lipa. Ukiwa na madini yako, hata kama unahitaji ulinzi, unapotaka kupeleka madini yako tutakusindikiza na polisi na wala hutalipa hata shilingi moja. Na wako watu wengine wanatoka Kongo wanaleta madini yao kwa sababu wanajua Tanzania ujanja ujanja tena haupo. Niwaombe sana Watanzania wote na hasa wachimbaji wetu na wafanyabiashara wa madini wazingatie hilo, walipe kodi, wapeleke madini kwenye masoko yao, na wale wanaotaka kutorosha madini iwe kazi yetu sote kwanza kuwakemea na kuhakikisha kwamba tunawadhibiti na utoroshaji tuumalize kabisa.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.